Kwa hali ambayo anapitia sasa hivi mwanadada Zuchu, ni dhahiri kabisa kwamba huenda tukaja kusikia taarifa ambayo pengine kwa namna moja ama namna nyingine ikawa ni ya kusikitisha zaidi kuhusiana na mahusiano ya hawa watu wawili, kwa maana ya Diamond pamoja na Zuchu. Kuna moja kitu ambacho nataka nikwambie hapa. Hizi inaonekana ni taarifa ambazo ziko chini chini sana, yani kiufupi wametaka huu mgogoro uweze kuendelea kimya kimya bila kuweza kuweka taarifa yoyote public. Lengo na nia ni kutaka hii aibu iweze kuishia ndani, lakini nitakusanua hapa uweze kufahamu yote ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Bila shaka naamini kabisa wewe mwenyewe utakuwa ni mmoja wa watu ambao mtashangazwa sana na hiki, kwa sababu mpaka sasa hivi ni mwendo wa kilio tu kwa mama Zuchu. Kila ambacho kinaweza kutokea ama kinatokea sasa hivi ni kitu ambacho alikuwa haamini hata kidogo kabisa. Sasa ni nini ambacho kimempata Zuchu? Kwenye hii video utaenda kufahamu A to Z kila ambacho kimeweza kumtokea Zuchu, lakini kabla siweza kukwambia, mimi nikukumbushe tu kwamba wewe ambaye ulikuwa bado hauja subscribe, hapa ndipo mahali pekee ambapo utakuwa unapata taarifa zote zile ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale, yaani exclusive. Sasa ili kuhakikisha kwamba haukosi video yoyote ile pale, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, alafu utachagua chaguo la kwanza kabisa pale, utakuwa umewasha notification ili ikitokea video mpya nimekudondoshea hapo unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe Channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote kuhusiana na mastaa pamoja na macelebrity wote unawakubali unakuwa unazipata hapa hapa on time. Bila shaka wengi tunafahamu tu taarifa za juu juu kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa ama kuweza kuongeza mke wa pili. Wengi tunafahamu na tumeona pia pale Instagram kila alichoweza kukifanya Zuchu, kitendo cha yeye kuweza kumblock Diamond Platnumz, lakini pia kitendo cha kumunifollow mama yake Diamond Platnumz na kuwafollow wale wote watu ambao wanafanya kazi pale Wasafi. Wengi wamejiuliza nini ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ingawaje ukimwona Zuchu akijiposti pale Instagram unaona anaonekana mtu fulani mwenye furaha sana. Sasa kuna siri ambayo imejificha nyuma ya pazia ambayo nataka nikwambie, lakini pia nataka nikwambie hali halisi ambayo Zuchu mpaka sasa hivi anaipitia, mama yake kwa ujumla pia. Hivi unafahamu kwamba hali ya Zuchu kuna wakati ilikuwa imedhoofika kabisa kiasi kwamba ilibidi wampeleke hospitali, na hii ni baada ya kupata mshtuko ambao ulimpelekea mama yake kuweza kububujikwa na machozi na kujiuliza kwa nini mtoto wangu anapitia haya yote. Yote yanasababishwa na Diamond Platnumz, ambapo kunaonekana kuna kiini cha hiki ambacho Diamond amekuwa akikifanya, ama kuna sehemu ambayo haya yote ni kama vile yamekuwa akitokea kama mafundisho ama maagizo ambayo Diamond anapewa kwa ajili ya kuweza kumfanyia Zuchu. Sasa story ipo kama ifuatavyo. Unaambiwa kwamba Zuchu sasa hivi anapitia hali ngumu, yani kiufupi ndoa ambayo Zuchu sasa hivi yuko nayo anatamani kama ingewezekana basi at least ingekuwa tu vizuri ndoa ikaweza kuisha, lakini kila wakikumbuka kwamba hii ndoa walifunga tena kwa ajili ya kuwanyamazisha na kuwakomesha wale wote ambao walikuwa wanawasema vibaya, basi wanaishia tu kwamba kile kinachoendelea bora kiweze kuendelea ikiwa kimekimya kabisa, kwa sababu wanaogopa hili swala likija public, kama vile ambavyo sakata la ndoa ya Diamond Platnumz na mke wa pili lilivyo public sasa hivi, basi huenda ikawa ni kicheko pamoja na vigelegele kwa maadui, lakini pia huenda ikawa ni aibu kubwa sana kwa Zuchu. Ila moja ya kitu ambacho natakiwa ukifahamu ni kwamba mamake na Zuchu ni moja ya watu ambao analia, analia, anashindwa kupata mwafaka wa kwamba afanye nini. Na kiufupi kwa stori ambazo zinasikika mpaka sasa hivi ni kwamba mamake na Zuchu anasema kwamba ifike wakati mwanae tu apumzike, aweze kumwacha Diamond Platnumz, kama ndoa iweze kutolewa talaka. Sasa sijui taratibu za ndoa za Kiislamu huwa zinakuaje, lakini kwa inavyoonekana kiukweli Zuchu amechoka sana. Acha nikwambie hii siri ambayo pengine ulikuwa huijui kuhusiana na hawa watu wawili. Unaweza ukapita pale Instagram ukakuta Zuchu ameposti posti yoyote tu, pengine inaweza kuwa ni video, inaweza kuwa ni picha na vitu kama hivyo. Alafu unaweza kukuta kama ni picha basi amesmile, anaonekana kutabasamu.
Au anaweza akawa ameposti picha fulani vya kawaida sana ambayo ukiangalia hiyo posti husika unaweza ukaamini kwamba huyu hakuna changamoto yote ambayo anapitia. Lakini nikwambie tu kweli, moja ya kitu ambacho Zuchu ama hawa watu wameweza kuwin ni kwamba wameweza kabisa kutofautisha ama hawataki kabisa kuweka situation zao ambazo zinaendelea ambazo ni mbaya zaidi public, ili kila mtu aweze kujua hali yake. Na ndio maana unaweza ukasikia Zuchu alikuwa analia muda si mrefu, lakini baadaye muda mfupi kidogo unakuta amepiga picha ana smile, yuko zake location, ama anafurahia au anafanya challenge ya wimbo wake na vitu kama hivyo. Hii yote huwaga wanaifanya kwa ajili ya kupooza kile ambacho pengine kinakuwa kinataka kuibuka. Kwa hiyo watu wakimuona yuko vizuri wanaamini hakuna chochote kinachoendelea. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba sasa kilichokuja kuibuka ni baada ya Zuchu kuweza kufuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na Diamond Platnumz kwenye Instagram account yake, lakini pia kumunfollow Diamond pamoja na kumunfollow mama yake. Ikapelekea mama yake na Diamond ni kama vile akachochea moto zaidi kwa Diamond Platnumz aweze kumuoa mke mwingine. Hii ilikuja ikapelekea sasa ni kama vile mamake na Zuchu akapata hasira zaidi, lakini pia akajikuta analia kwa uchungu na kujiuliza, kwani mwanangu amekosea nini? Anajiuliza kwamba kwa nini Zuchu anakuwa anang'ang'ania. Mpaka sasa hivi bado maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anajiuliza na anawaza kwamba kwani ni kitu gani ambacho Zuchu mpaka leo hii anaking'ang'ania kwa Diamond Platnumz ambacho pengine anaona kwamba bado hajakipata kwa Diamond na ndio maana anaking'ang'ania. Ukiangalia pesa Zuchu anazo, ukiangalia ustaa Zuchu anao, mkataba pengine ndio kitu pekee ambacho kinaweza kinamweka Zuchu mpaka sasa hivi pale WCB, ingawaje kuna baadhi ya picha wanapiga wakiwa pamoja, na hii ni kufuta tu kujaribu kuzima kile ambacho kina trend kuhusiana na sakata la mgogoro wao ambao unaendelea. Na ndio maana kuna wakati kama utakuwa umeshuhudia ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unakuta amepiga picha Diamond Platnumz na Zuchu, au Diamond anaenda ku comment kwenye post ya Zuchu. Hii ni kwa ajili ya kuzima kile ambacho watu wengi wamekuwa wanajaribu kukisikia ama kinajaribu kutaka kutrend, then ikitokea kitu kama hiyo wanakuwa wamezima kwa namna kama hiyo hapo hivi. Sasa kila mmoja amekuwa na maoni yake mengi zaidi, wengi wakiwa wanajaribu kusuggest kwamba ilikuwa ni wakati sahihi sasa hivi Zuchu aweze kuachana na Diamond, kwa sababu wengi sababu wanazozileta ni kwamba kama walishindwa wale wote ambao walikuwa kwanza ni wazuri kuliko yeye kimuonekano, walikuwa wazuri kimaumbo, walikuwa wanaonekana ni wanawake fulani ambao walikuwa ni wife materials, lakini wakashindwa kudumu na Diamond Platnumz. Wengi wanajiuliza Zuchu ni nani mpaka aweze kudumu na Diamond Platnumz? Hili ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza na kubaki na suggestion, I mean, kubaki na suggestion ya kwamba Zuchu itabidi tu aondoke kwa sababu hakuna namna yoyote ile pale anaweza kumfanya Diamond akatulia kwa yeye peke yake. Lakini pia siri nzito ni kwamba kuna mpango inaonekana mamake na Diamond Platnumz ameweza kuupanga na anachochea zaidi kwa Diamond Platnumz katika kutengeneza mazingira ya kwamba Zuchu aweze kuondoka pale. Na hiki ndicho ambacho kwa kiasi kikubwa sana kimeweza kumfanya Khadija Kopa amekuwa ni mtu mwenye kilio huku asiamini kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mtoto wake. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Unadhani Zuchu ana kila haja ya kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz, au unadhani kwamba ni wakati wake sahihi sasa wa yeye kuweza kuondoka kwa sababu hata wenzake waliweza kushindwa huu mfupa? Tuambie kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yanakuja huko mbele yatakushangaza zaidi. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video, bye bye.